Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kika make sense na watu wakielewa, lakini hayo yote ni mipango ya Mungu, wala tusisumbue.
Mm.
Yeah.
Tunaelekea kwenye my election 2020 hapo. Utaingia mwaka huu?
Ah,
Gombea gombea hapo kati nini?
mimi ni mwana CCM damu damu.
Ah.
Yaani nasema hivi kindaki ndaki CCM, damu damu CCM imenitendea mambo mengi sana.
Kindaki ndaki. Ah.
Kwa hiyo siwezi kuwa na unyonge wowote, siwezi kuwa na wasiwasi wala nini.
Mm, mm.
Na nikisema bwana naingia katika siasa sasa. Mimi bwana, kama unavyoona kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba in the way ni kujiheshimisha kwa watu na nina uwezo pia kufanya mambo mengi tu kama nitaamua kuingia katika siasa, ila mimi ni mwanamuziki na kitu ambacho ni priority kwangu nachokifanya na lakini naelewa mambo ya hizo ya kwenda mambo ya siasa na vitu gani vinahitajika, lakini vile vile pia ni mwadilifu mkubwa sana kufanya kazi na vile vile ni muungwana.
Mm, mm. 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 Ndio.
Ukitaka nikutajie sifa zangu, mimi ni muungwana, mkweli, niko straight, sipindishi na kuchana na kufanyia vitu ambavyo unaamua hata ni kwamba ungenipa labda, yani ukinipa hata mabilioni mimi unaikuta vile unaikuta vile vile.
Unayafikisha. Mm, mm.
Mimi nakuchana, Mungu shahidi.
Sawa sawa.
Mimi haki ya Mungu.
Na ukipewa kichencheta kinafika na.
Hiyo inategemea na muamala. Lakini kwa sababu nimeoa.
Sawa sawa sawa. Na
Nimekwambia mimi najiamini na sifa.
Sawa sawa. Hivi King Kiba
Kupika, mimi napenda sana kupika.
acha.
Lakini sio kuweza vizuri sana kukifanya. Kupika naweza. Kitu kingine nini napenda naweza kufanya. Kitu kingine naweza kufanya, lakini kitu kingine naweza kufanya, lakini tuache tu.
Vitu gani?
Kupika napenda.
Sana. Kwa ukiwa nyumbani unampikia shemela, pikia watu.
Hapo nishafaidi chakula changu, watu wengi nishafaidi chakula changu. Alafu uzuri ni kwamba ninapopika watu wengi napata wageni. Hata siwaiti.
Ni mgeni gani ambaye
Nikipika tunapata wageni.
acha. Ni mgeni gani ambaye ni celebrity amewahi kula msosi wako?
Wasanii wa Kings. Wasanii wa Kings nishawapikia sana.
Wasanii wa Kings. Okay.
Nani mwingine kuja nyumbani? Nimepika chakula changu. Sikumbuki kiukweli kwa sababu.
Nje ya Kings ili nikapande ushilawani.
Eh?
Eh.
Nini?
Ili nikapande ushilawani nikaulize sasa. Eh bwana, msosi wa Kiba mtamu.
Nishai kupika na najitahidi nadhani, lakini chakula pia kinakuwa kitamu.
Ulijifunzaje?
Mamangu alikuwa ananionyesha vitu vingi sana akiwa anapika, na nilikuwa muda mwingine napenda kujua chakula kama nikikipenda hivi nakuwa naulizia kitu gani na nini. Lakini pia siku moja nishai ku create chakula ni mwenyewe nikiwa UK na familia yangu.
Acha.
Kwa hiyo ya
Ulimix nini na nini? Mpaka mayai, cheese, viazi.
mayai, cheese, viazi, paprika na vitu vingine, vitu vingi.
Mm.
Siwezi
Na kikawa vizuri, watu wakala fresh.
kama nilikula mimi na jamaa naenda nikamwamsha kabisa, kwa sababu tulikuwa tunakaa wawili.
Ah.
Umeelewa?
Mm.
Tulikuwa tunakaa wawili. Sasa hiyo sehemu ambayo nilikuwa napika hicho chakula ndo ilibidi jamaa nimwamshe, na nilipomwamsha akawa na energy kweli kweli, kwa sababu alirudi asubuhi tu saa 5 ile ile alipokula akawa amechangamka sana, kile chakula alikipenda sana.
Mm. Acha.
Nilikiinvent.
Kinaitwaje?
Sikukipa jina lakini nilikitengeneza
Mayai, cheese,
viazi, alafu kuna nani pia niliweka, kuna nyama fulani
viazi, mbatata ya kusaga ya nini?
nadhani kuna nyama ya kusaga ilikuwa ya kusaga.
Ya kusaga beef, nyama ya kusaga na mafuta kidogo.
Nilitengeneza kitu
Ukiweka na chumvi kidogo utakuwa umepata kiba nini?
za kitu.
Kiba food. Kiba taste.
Lakini sasa unapikaje?
Kiba flavor.
Unajua kuna time ya kupika sasa hivi, kuna time ya kuweka kitu, kuna time ya kuweka kitu, kuna time ya kuongeza kitu fulani. Huwezi jua.
Tutoe kitabu cha mapishi.
Wewe ni hivyo mzee.
Yeah man, yes. Hapa inaitwa Tunalinda Views. Tunalinda what? Tunalinda Views. Niko na King Kiba na hivi karibuni ama tuseme sasa hivi yuko katika msimu wa kusherekea miaka 17 tangu aingie katika game ya muziki wa Bongo Flava, miaka 17 ya mafanikio, miaka 17 ya ufalme, umeona, miaka 17 ya wasfa, miaka 17 ya mijumba, migari, po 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 po. Basi mwambie aje. Oh, aje. Keni twende baba. Aje na rafiki yake. Asije peke yake. Oh, aje.
Ucheshi na sauti amenifanya na misitu, mwambie siogope. Umeenda juu sana kwenye baba.
Okay.
Ucheshi na sauti amenifanya na misitu, mwambie siogope, hadi kipenzi cha watu, tufanye pati nyumbani, yoyote kwa ajili yake, tena sije peke yake, asiogope aje na wenzake. Fanya pati nyumbani leo ajili yake, tena sije peke yake, asiogope aje na rafiki zake. Basi mwambie aje, oh, aje, aje na rafiki zake, asije peke yake, wala aje, aje leo, aje, aje jamani, aje, oh, aje. Uzuri wake tunuku, nishamwona na watu maarufu tu, kina Wema Sepetu, nikomba namba pichwa kanishusha linikosesha raha, Lulu kamdanganya kwamba misi wa kwake, aniogope tena yeye. Linikosesha raha, Lulu kamdanganya kwamba mimi wa kwake yeye. Basi mwambie aje, oh, aje, aje na rafiki zake, asije peke yake, wala aje, aje leo, aje, aje jamani, aje.
Aje. Yeah, baba. Po, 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 po. Piga kelele kwa Kiba yake. Watu wewe. We, ilikuwaje 7 mkaacha kufanya muziki, I mean kazi za muziki pamoja? Na ni meneja yako kwa nafikiri zaidi ya miaka 10.
Seven sio kama nimeachana naye. Seven tumegawana majukumu.
Okay.
Tumegawana majukumu kwa sababu ni business partner wangu na tunakutana mara kwa mara, na vile vile na ushauri vile vile napata kutoka kwake, japokuwa kuna watu hawatuoni tena tukijihusisha mambo ya muziki, lakini sio kweli. Ni business partner wangu tu.
Sony mkataba umeisha.
Siwezi kuliongea hilo sasa hivi.
Sony Music.
Siwezi kuliongea hilo sasa hivi. Ila mkataba hatuku review bado, lakini uliisha.
Okay.
Yeah.
Na naona sasa hivi ngoma zako YouTube nilikuwa napitia, naona unaweka katika account ya YouTube ya KINGSMUSIC Records badala ya account ya King Kiba, na huu sasa hivi umekuwa ngoma ya pili Mshumaa, umeona Dodo umeingiza kwenye account ya KINGSMUSIC.
Ndio.
Ni kwa nini?
Lengo ni kukuza akaunti ya Kings kwa sababu na mategemeo makubwa ya kwamba baadaye vijana watakuja kuitumia akaunti na kazi zingine, japokuwa kila mmoja atakuwa na kazi yake individual, lakini imekuwa ni mara chache sana tunafanya kazi za kundi. Ndio maana nimeona isilale, niweka nyimbo iweze kukua. Muda mrefu hatujatoa kazi pamoja.
Okay. Hivi Sony ime add value kwenye muziki wa King Kiba au nipe tathmini yako tangu anze kufanya nayo kazi?
Yeah, ime add value. Ime add value kwa sababu international musician anatakiwa uwe na lebo kubwa kama Sony ama US yenyewe, lakini ni sehemu ambayo unaweza kuwa safe vizuri zaidi.
Aha. Kwenye Dodo bwana.
Zanzibar kiukweli ni sehemu ambayo naweza kusema ni kivutio namba moja duniani. Zanzibar ni sehemu ambayo ya kwenda kutoa stress zako, kwenda kuenjoy na mandhari nzuri, watu wakarimu, wana mahaba, alafu vile vile wako more advanced.
Okay.
Nakwambia ukweli, wako more advanced na wanaelewa kitu gani, wanakujua kama wewe mgeni, si mgeni, kwa watakukarimu vizuri, watakutreat vizuri, wakijua shida yako ni kitu fulani, wanakuelekeza bwana, nenda sehemu fulani, utaenjoy, utapata hiki na hiki. Umeelewa? Mambo yamebadilika sasa hivi. Zanzibar sasa hivi na kama nilivyokuambia kama ni kivutio namba moja, nahisi duniani. Mimi naona Zanzibar inavutia sana. Yaani huo ni ukweli kwa sababu kuna vivutio vingi sana. Nimekwenda kutembea sehemu nyingi, nimekwenda Belea, nimekwenda Verde, nimetembea hoteli nyingi sana. Kendwa Rocks kule, nimekwenda yani na enjoy tu yani. Yani Zanzibar mimi na enjoy, ni sehemu yangu ambayo nikienda natoa stress zangu zote. Yaani napapenda sana Zanzibar.
Sawa sawa. Wakati Dodo ndo inaanza kutoka matiza sijui nini, ingia YouTube nini mara
Alafu kama hujui Sudi, mimi Zanzibar naweza nikatembea.
fresh.
Watu wasizingue kabisa yani. Kabisa yani. Yaani wasinibuku, sio wasifanye nini, unajua kabisa nimekuja kutembea.
Wana.
Hata kama mtu atakuja utapiga picha lakini kistaarabu. Yaani hivyo, naweza nikatembea fresh Zanzibar.
Sehemu nyingine inakuwaga shida.
Ha?
Sehemu nyingine inakuwaga shida, mapenzi yamezidi.
Sehemu zingine inakuwa yani no, watu wana act tofauti, yani inakuwa issue yani. Mtu anasema, kibali, oh, yani inakuwa hivyo. Na siwezi kusema kwamba ni wasifanye hivyo, hapana. Huwezi kumlazimisha mtu, huwezi kuzuia furaha ya mtu, lakini napenda wenyewe wanavuliwa hizi post na nini.
Sawa sawa. Hebu nipe tano kwanza. Zanzibar kule hatari.
Sana.
Ila wewe mchokozi.
Wewe unapoelekea si uende basi tumalize.
No, chupa nimeona umepiga chupa na Hamisa Mobetto ndani pale.
Hapo ndio unapoelekea.
Kwenye Dodo, Mobeto ndani. Kama kuna uchokozi fulani hivi watu wanazungumzia sana.
Mchokozi gani? Bwana anamchokoza nani?
Eh?
Anamchokoza nani?
Ah, yani sio uchokozi, yani tuseme yani kama unajua zile, ushanielewa.
Naweza kusema kitu kimoja kwamba
Hapo watu wamemind mwenyewe.
kina nani? Naweza kusema kwamba ningeweza kumchukua video vixen mwingine katika ile nyimbo, sidhani kama angeifanya kama alivyofanya Hamisa. Hamisa ameifanya vizuri sana.
We.
Ameifanya vizuri sana yani. Yaani ime make sense.
Nani alidesign Hamisa ndo aje? Nani alileta hiyo?
Management yangu ilifanya hiyo shughuli. Mimi kiukweli nimekuwa celebrity kama watu wengine, lakini nimependa kilichofanyika. Kazi imefanywa vizuri na amevaa husika. Uzuri ni kwamba mimi na Hamisa tunafahamiana muda mrefu, kwa hiyo chemistry ilikuwa pale, na ilikuwa hakuna kazi ya kuitafuta, ilikuwa pale na tulikutana location.
Kuna watu wanasema kwamba ulimkaza kamba za viatu, vile kamba zile za kuna nani hivi. Ni kweli eh? Mimi nakuja naangalia macho, utakachokiongea kwenye mdomo. Sitokea. Ni kweli ulimkaza kamba zake za viatu.
Hata kugusa nguo yake sijagusa. Mpaka tumekutana kwenye location pale.
Okay. Kuna simu moja kama una nani mlimalizia ile, mlipiga kabisa ile.
Ndio ubunifu ambao tulikuwa tunausemea sasa hivi hapa ni kwamba Hamisa mimi na yeye chemistry imekuwepo ile, sababu unapofanya kitendo mtu hata hujamwalert, hujamtaarifu hawezi kufanya, na ndio maana kwamba kile ulichokifanya kimeendana kutokana na anajua kitu gani anaweza kufanya, ndio chemistry yenyewe hiyo, lakini hakufanyika chochote pale nilipoziba na kofia, kwa sababu nilijua watu watahisi kama kuna kiss na nini, hakuna chochote kilichofanyika. Na mimi nilifanya kama utani, kwa sababu nilikuwa nacheka sana wakati nilikuwa serious katika nini, katika kamera ile, lakini wamekiweka kutokana na nani, kutokana na impendeza.
Katika hiyo simu. Vile alivyokuwa yeye anaku nini hivi nini.
Hajafanya fanya hivyo.
Si hapa tunaangalia hapa kwenye screen
Yeah, nini?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.